Chumi, niambie mdogo wangu, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Kaka, nimetoka kule kwa mama mdogo.
Nini? Ina maana kumbe yule dada nilokutana naye asubuhi akawa ananielezea kwamba mama mdogo ndio yuko nyuma ya haya yote. Kumbe alikuwa anazungumza kweli eh? Kwa hiyo hizi siku zote hizi ulikuwa kwa mama mdogo?
Ndiyo kaka, nilikuwa kwa mama mdogo. Hata ile siku ambayo nilikuwa nakuelezea nani aliyonichukua ilikuwa ni mtaje yeye. Ghafla mlango ukagongwa na yeye ukaenda kufungua mlango. Na wakati wewe unaenda kufungua mlango na yeye akatokea ghafla, na sijui alipitia wapi, akanichukua na akanipeleka tena kwake. Sasa leo muda si mrefu ameniletea chakula, nikamwangalia mpaka anavyotoka, akaingia zake bafuni kuoga. Mimi nikanyata. Nilipofika maeneo ya hapo mbele nikakimbia ili niwahi nyumbani, asije akanikuta tena njiani akanirudisha.
Kweli binadamu wabaya tena sana. Hakuna mtu nilikuwa namuamini kwenye ulimwengu aliyekuwa amebakia kama mama mdogo. Mara ya mwisho nimeenda kwake nikamuelezea kuhusiana na hili swala, akaniambia baba mdogo, mdogo wake baba huyu ndo anahusika kwenye haya yote, na akamponda, akaongea maneno mabaya mengi na mpaka akanipa mbinu ya kutaka kumuua. Kumbe huu wote ulikuwa ni mpango. Mdogo sio mtu mzuri eh? Sasa namfuata huko huko akanielezea vizuri kwa nini anafanya haya yote.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Kaka, nakuomba usiende, usitumie hasira, tumia akili kakaangu. Maana mama mdogo sio mtu mzuri kabisa. Ukienda kurupukurupu anaweza akakua hata wewe kakaangu.
Sawa. Hata siamini kwa kweli. Yaani mama mdogo, licha ya yote mama mdogo anacheka na mimi. Ah, see. Sawa, twende nyumbani.
Vipi dadangu? Mbona umekaa hapa vichakani peke yako? Alafu unaonekana una huzuni. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, babangu amenifukuza
Kwa sababu gani?
kwa sababu hapa nilipo nina ujauzito, alafu bado nasoma.
Pole sana. Sasa kwa nini uliingia katika mahusiano ukijijua wewe ni mwanafunzi?
Sipo kwenye mahusiano, ila kuna mtu ananilazimisha kufanya mapenzi. Tuseme tu alinibaka. Nilishindwa kumwambia baba kwa sababu babangu ni mkali sana.
Pole kwa hilo. Sasa si bora ungemtafuta ndugu yako yoyote mkubwa ukamuelezea akaenda kuongea na babako kuliko kukaa hapa mapolini peke yako. Unaweza ukang'atwa na nyoka hapa. Si sehemu salama.
Dadangu, mimi huku sina ndugu yoyote zaidi ya babangu. Kiufupi sisi huku ni wahamiaji tu.
Sasa kama ni hivyo, mimi cha kukushauri nenda kituo cha polisi ukawaelezee, wanaweza wakakusaidia.
Sawa.
Baiti, you're so beautiful. Najivunia sana kukutana na wewe na najivunia kwa kuwa umekuja maishani mwangu. Unanifanya daily and feel happy. Nijihisi ni mwanaume tofauti na wanaume wengine. Unanipatia vitu adimu sana
Wewe tena
mpaka najiuliza nilichelewa wapi kukupata.
bwana, acha maneno mengi bwana, mbona hivyo
Nakuja kuamini kwamba kauli ya wahenga wanasemaga wanawake wafupi ni wapole, wenye hekima, busara na mapenzi ya dhati.
wewe?
Sitaki kuamini kama leo hii linanikuta mimi. Wanawake wote nilikuwa nao walikuwa wazuri, weupe, weusi, warefu, wembamba, wanene, lakini sijaona kati yao ambaye amekufikia wewe.
Ulikuwa mdangaji? Haya.
Mimi ni mtoto wa kiume na isitoshe mimi ni handsome.
Vipi? Kuna nini tena? Mbona unaanza kutapika?
Hata mimi pia sielewi, maana ni mara ya pili hii hali inanitokea. Hata nilivyokuwa kama mdogo nilitapika kama hivi.
Basi mdogo wangu itakuwa labda malaria. Kwa sababu hizo dalili mara nyingi za kutapika tapika waga ni malaria hii. Nafikiri tuelekee nyumbani, tukifika nyumbani tuangalie mle ndani kama kuna balance yote ya pesa, twende maabara ili ukapime kudhibitisha hiki kinachokihisi. Tusikurupuke tu kwenda kununua dawa, maana hata madaktari wanashauri unapohisi dalili zozote za homa aina yoyote, fika maabara, pima, halafu ndo chukua dawa. Kwa hiyo nadhani tufanye hivyo. Twende nyumbani basi.
Kaka, sidhani kama hii itakuwa ni malaria.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sasa hivi ni mtu mzima, kuna baadhi ya vitu naelewa. Hivyo hizi dalili nilizokuwa nazo sio za malaria, kwa sababu dalili za malaria zote nazijua. Kuna muda nikiamka, yani najikuta mwili wangu umechoka choka. Alafu kuna siku sikumbuki ni lini nilivyokuwa kwa mdogo nilienda kukojoa, mkojo wangu ukawa siuelewelewi. Kaka, mimi nahisi kabisa nina ujauzito.
Sikujua kama wanawake wanaokuzidi umri ndio wanawake wenye busara, wanaweza kulilinda penzi na wanajua kutuendo. Sikuwahi kutegemea kiasi tu, ila nilichokuwa nikijua ni kwamba ukiwa na umri mdogo inatakiwa uwe na wanawake saizi yako, bila kujua kuwa kweli ni sana ndi mtu muda ule wanachachuka.
Haya.
Hakika umenishika pabaya,
Oye,
sidhani kama kwenye mtego wako naweza nikaondoka.
karibu.
Nini wewe? Ujauzito? Ah, chumi sasa hii aibu. Kama kweli ni mjauzito hii aibu. Du. Ah, basi leo ndo nimeamini sasa mwanamke hachungwi.
Kabisa yani. Kwa vile tunavyoishi nyumbani ninavyokulinda, hautoki mara kwa mara kwenda pahala. Au na mwingine kumbe nikitokaga labda unapigia vivulana vyako simu unakuja pale nyumbani mnaanza kufanya upumbavu wenu, si ndio? Wewe chumi unaleta aibu. Sasa nisikilize kwa makini. Kabla tujanyanyua mguu kufika nyumbani, nataka hapa hapa majibu kuhusiana na huo ujauzito. Kama kweli una ujauzito, nataka majibu hapa hapa. Mimi nataka kabla tujafika kwa daktari kwenda kupima huo ujauzito wa nani?
Hivi we kaka, ni swali gani hilo la kipumbavu ambalo unaniuliza? Sina kuuliza wewe, ni swali gani ambalo unaniuliza? Wewe kipindi unatoka kwa mganga wako amekushawishi huko maujinga eti ukija kulala na mimi mama yetu anapona. Na ukatoka huko na wewe ukayabeba kichwani, ukaja ukaniambia ufanye mapenzi na mimi, tukafanya mapenzi, tukamaliza hapo, aya mama alipona. Si alikufa? Alafu nikuulize swali. Ulivyotoka huko ukaja kulala na mimi, ulinikuta nimetumika? Sina kuuliza wewe, ulinikuta nimetumika? Alafu eti sasa hivi umesema tu hapo unajiuliza eti hii mimba ni ya nani? Wewe kaka ni mpuzi eh? Sasa jamii inaenda kujua upumbavu uliomfanyia mdogo wako. Mimba ni kama pembe la ng'ombe, alifichiki. Muone vile.
Si ungesema tuwazungumze mpaka tujue tunafanyeje? Sasa hii mbona inaenda kuwa aibu sasa hivi? Mawe.
Unadhani unaweza kunikimbia? Wewe ni kama kimvuli changu, ulipo nipo. Sasa basi, leo nakuua na ninakuzika mimi mwenyewe kwa mikono yangu, na itabaki kuwa siri yangu mimi na wewe. Kaka yako hatojua chochote na hatokuona milele. Wasalimie huko wenda. Nenda na amani iwe juu yako. Waislamu anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mamdogo, hauwezi ukaondoka kwa staili unayoifikiria wewe, kwa sababu hapa nilipo nimekanyaga kivuli chako. Sasa basi, sali sala zako za mwisho ili kutubu hizo dhambi zako, kisha uelekee huko alikoelekea mama yetu mzazi. 1, 2, 3.
Maumivu ya siri, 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 maumivu Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri,